Musa alizaliwa, watoto walikuwa wanauawa na nyota yake ikameremeta. Siku ile Yesu alizaliwa, watoto walikuwa wanauawa na nyota ya Yesu ikameremeta. Saa hii ya corona ni saa nyota za wengi zinavaa zimeremete na zing'aa. Inua mkono sema, yangu imeremete, yangu ing'ae. In the name of twende wapi? Twende what? 20 what? Hello, 20 what? 20 what? 27, 27. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu. Akawafanyia dhihaka. Inua mkono sema, Bwana, nipe neema ya kuwafanyia waliokamata nyota yangu dhihaka, waliosema nitasoma na haitanisaidia, nipe neema ya kuwafanyia dhihaka. Waliosema kwenu hakuna kitu chema, nipe neema. Waliosema hakuna kitu chema kinaweza toka kwenu, sasa Bwana akupe nafasi ya kusema amen, kuwadhihirishia something good can come out of Nazareth. Tell your neighbor, my neighbor, something good. Waiongea na mtu, mwambie my neighbor, something good can come out of Nazareth. Amen. Hallelujah. Kisha Elijah akaambia watu wote, karibieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Sema yes. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Kila mtu aseme iliyovunjika. Kila mtu aseme akaitengeneza. Nataka sauti kwa wendo, akaitengeneza. Sema nitaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, nitaitengeneza. Ukitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika maishani mwako, naye atatengeneza njia zako, atatengeneza mambo yako, atatengeneza ushindi wako. Inua mkono, sema Jehova, tengeneza leo. Sema ye. Nimeshikwa na hiyo word. Elijah akatengeneza. Kila mtu aseme akatengeneza. Wewe ongeza sauti, sema akatengeneza. Watu wote wakamkaribia, akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Madhabahu ya Bwana ilikuwa imevunjika Israeli. Sasa geukia aliye karibu na muulize jirani, madhabahu ya Bwana imevunjika maishani mwako. Ndio maana ukijaribu kuinuka, ngoja nikwambie, ukitengeneza madhabahu ya Bwana atatengeneza mambo yako. Nikwambie kitu, kunaona watu kwa hiyo njia, hiyo barabara, kuna mtu biashara yake itaisha kabisa, na kuna mtu saa hiyo amepata neema ya kuinuka, na yake pia imekongwa, lakini anapata neema ya kuinuka. Leo natangaza wanaotengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika, Bwana awainue, atengeneze mambo yako. Tengeneza madhabahu ya Bwana, naye atengeneze mambo yako. Tengeneza kazi ya Bwana, naye atengeneze afya yako. Sema ye. Elijah akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Elijah akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila ya wana wa Yakobo, akaliweka neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akajenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji katika vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu yake. Kisha akazipanga zile kuni, akakatakata ule ng'ombe vipande viwande, akaweka juu ya kuni, akasema, jazeni mapipa 4 maji, mukayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili.
Wakafanya mara ya pili, akasema fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakazunguka madhabahu, akaijaza mfereji maji. Elisha alipomaliza madhabahu ya Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akaambia watu, mwageni maji mapipa 4, wakamwaga. Akawaambia fanyeni hivyo mara ya pili, wakamwaga maji. Akawaambia fanyeni hivyo mara ya tatu, wakamwaga maji ikajaa. Leo natangaza, ukiwa na madhabahu ya Bwana, hata wamwage maji wazime moto wako. Kuna madhabahu hazitasimika, kuna waimbaji hawatasimika, kuna wahubiri hawatasimika, kuna ndoa hazitasimika, kuna biashara hazitazimwa. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Geukia mtu mwambie hata wamwage maji, kuna madhabahu haiwezi ikasimika. Sema amen. Geukia mtu mwambie yangu itawaka. Inua mkono sema madhabahu yangu itawaka, itawaka. Kipawa chako kitawaka, ndoto zako zitawaka, hazitazimwa na yeyote. Kataa zikizimwa, sema umefanya mambo ambayo
Wanadamu hawezi kufanya, unatoa faraja ambazo wanadamu hawezi kutoa.
Oh Baba,
Haufananishwi na miungu mingine.
nasema ufananishe.
Haufananishwi na miungu mingine.
Wakamfanya hivyo mara ya tatu. Mstari wa ngapi? Yeah? Yeah? 36. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, Elijah nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu, na ijulikane ya kuwa Jehova tunayemwabudu ndiye Mungu. Korona ingetutisha, lakini ijulikane leo Jehova ndiye Mungu. Korona ingetuzima, lakini ijulikane leo Jehova ndiye Mungu. Tungezimwa na wachawi tukitoka ushago, tulikuja Nairobi kama wengine hawataki akimatwikia mukolo, lakini Ngai alea naito. Mungu aliyekataa nasi, Mungu aliyekataa na maisha yako, Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, nabii akakaribia akasema, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu." Kila mtu aseme, "Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu,